Sio rahisi nikaje nikajua kwamba wewe unatozwa tozo hapa ya chumba, unatengeneza mageti, unaambiwa tengeneza tutafidia, hawafidii. Ningetarajia hawa walioko hapa ndio muambie, lakini bahati mbaya leo nao hawapo, na huyu bwana amesema na yeye si msemaji, ni mkurugenzi.
Sio msemaji wa halmashauri, msemaji ni mkurugenzi ndio atoa majibu sahihi.
Lakini hata hivyo sisi kazi yetu kubwa tukishayapata haya, maana sisi tuko upande wa serikali kuu, sasa tunakata cross kwamba tukishaliona jambo hili lazima tulipeleke kwa wahusika kwamba hapa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo muwe na hakika kabisa tumeyachukua, na ndio maana tulisema mseme wazi, hakuna ambaye atakamatwa kwa kusema ukweli. Kwa hiyo mimi nataka nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana watu wa Kabanga kwa kuwa wazi, mmetusaidia na sisi kwa kuwa ni mamlaka ya kuendeleza biashara. Haya ni sehemu ya kazi yetu. Huwezi kuendeleza biashara huku huna choo. Ukitaka kwenda chooni mpaka ufunge. Lazima kuwe na mazingira wezeshi ya kufanya biashara. Lakini kuna ambalo pia nimejifunza kubwa sana, hili la wenzetu hawa kupitia protocol yetu hii ya Afrika Mashariki, kwamba wao wanatembea wanavyotaka, wanakwenda wanachukua bidhaa, wakitoka huko wanazipeleka bidhaa zao zisizo na kodi, na wengine wanatumia mawakala wa Kitanzania kuwanunulia bidhaa, wakifikisha kule bidhaa zao zinakuwa rahisi rahisi.
Sikilizeni bwana.
Sasa sisi tunapoteza kote, bidhaa ni zetu, wao wanazichukua kwa bei rahisi, wakifika kule wanaziuza kwa bei chini yetu. Sisi tunakosa vyote, bidhaa zetu, lakini pia hatuwezi kuziuza kwao. Na nadhani ndio kisa kwenye takwimu hizi tunaona mazao tunayouza yanaendelea kupungua. Ukizisoma huku unaweza ukafikiri tunauza volume kubwa, lakini kumbe si kubwa hasa, sababu wengine au tunaweza tukajikuta tumeuza volume kubwa, kumbe wala sio sisi tumeuza, ni wao ndio wameuza. Maana utasoma figa kubwa, gari limekuja huku la Burundi limechukua limepeleka kule, aliyenunua bidhaa ni Mrundi, gari la Burundi akiuza kule, si tuna rekodi kwamba tumeuza, sawa, lakini in the real sense aliyefaidi ni Mrundi, aliyelima ni Mhangaza, ni Mtanzania. Mfanyibiashara wewe kazi yako umefunga hapo.
Kwa bei ndogo.
Mimi nadhani haya ndio mambo tuliyokuwa tunawinda hasa kuyajua. Baada ya kusema haya, mimi niwashukuru kwa niaba ya TanTrade, na kazi yetu ndio hii, kupekua, kutafuta taarifa ambazo zimejificha huko kwenye maeneo ya biashara. Sasa tunaomba mturuhusu tuende kule, ni wapi tena?
Labda
Custom. Mzaza hapo.
Mpakani, eh? Tukawaone na watu wa TRA nao tuwaulize. Wangekuwa hapa tungewauliza nao wajibu hapa.
Labda lile la njia ya panya.